Dr. Monica Juma kuwa katibu katika baraza la mawaziri imeendelea kuzua tumbo joto la kisiasa, huku tume ya utekelezaji katiba CIC ikipanga kufika mahakamani kuwashtaki wabunge waliopiga kura ya kumtema. Aidha, nyufa zimejitokeza miongoni mwa wabunge wa mrengo wa Jubilee, huku waliomuunga mkono Dr. Juma wakiwakashifu wenzao waliomkataa peupe. Je, malumbano haya yatamnusuru Juma? Lofty Matambo na taarifa kamili.
60 seconds to vote from now.
Ni uamuzi uliochukuliwa na wabunge bila huruma.
As many as of that opinion say aye. Those of the contrary opinion say no. The ayes have it.
Baada ya mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama Asman Kamama kuwasilisha ripoti yake kwamba licha ya kuhudumu kama balozi wa Uhabeshi na pia mjumbe wa Kenya katika Umoja wa Afrika, sifa za Daktari Monica Juma zilimponza kufaa katika uteuzi huo wa katibu wa baraza la mawaziri. Lakini tume ya utekelezaji katiba CIC inadai kwamba wabunge walikiuka katiba kwa kuzingatia kile mwenyekiti Charles Nyachae alichokitaja kuwa tofauti za kibinafsi.
Wabunge wametumia mamlaka yao vibaya, na kwa hivyo tunasema ya kwamba tutaenda mahakamani.
The legal action that we'll be pursuing in court will be to get the court to declare that indeed the rejection of the nomination on grounds that are not set out in law was an abuse of power.
Aidha, mbunge wa Mbita Millie Odhiambo anadai kwamba ni dhuluma za kijinsia zilizoongoza wabunge kumtema Monica.
There was so much intimidation that you don't bring, I personally, I know people told me don't bring us the gender issues.
Parliament itself is becoming an impediment to the implementation of the Constitution of Kenya 2010.
The court cannot replace itself with Parliament, National Assembly, because Article 154 is very clear, not the court. The court cannot say that they are going to now approve.
Baadhi ya wabunge wa Jubilee wamewalaumu wenzao kwa kile walichokitaja kuwa kumsaliti Rais Kenyatta, nahodha wa muungano huo.
You cannot come to this house, you call yourself Jubilee, and then you frustrate the agenda of the president.
Not because she's incompetent, not because she is not a professional, not because she cannot be the secretary to the cabinet of His Excellency Uhuru Kenyatta, but because she stopped some corruption cartels in this republic.
Wakati huo huo, siasa za kikabila pia zilionekana kupenya kwenye uteuzi wake Juma.
The bulk of the members who rejected Dr. Juma were from Jubilee. Most of them would not have seen this parliament was it not for the goodwill of our two principals, the president and the deputy president.
I feel first as if the Kambas who are competent are being victimized. Matemu, Ngilu, now Monica.
Ukiwa huu ndo uteuzi wa kwanza wa rais kukataliwa na wabunge, unamweka Rais Uhuru Kenyatta katika njia panda kisheria, kwani tayari hatua ya wabunge inaashiria kuwa Daktari Monica Juma hafai kuishikilia nafasi yoyote ya umma, hata ile aliyonayo kwa sasa. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo, tuingie katika masuala ya afya. Huduma kwa wagonjwa katika hospitali kuu ya Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi zimelemazwa baada ya wahudumu wa afya wakiwemo madaktari, wauguzi na maafisa wa kliniki kususia kazi leo kulalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Wagonjwa katika kaunti ya Tharaka Nithi sasa wamelazimika kutafuta matibabu katika kaunti jirani za Embu na Meru. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Katika hospitali ya Chuka kaunti ya Tharaka Nithi, hospitali ambayo wakazi wa kaunti hii wanaitegemea sana kupokea matibabu, sasa imebakia mahame. Unapozuru hapa hakuna utakayekumbana naye, si mgonjwa wala muuguzi au mfanyikazi katika hospitali hii, taswira ambayo ilitufanya kutaka kujua kulikoni. Kwenye mpenyo huu tuliyekumbana naye wa kwanza ni jamaa huyu, giza likionekana kwa umbali, ingawaje ilikuwa ni mchana wa leo. Anayetukaribisha katika chumba cha wagonjwa ni Marangu Njegu ambaye ni mmoja wa wagonjwa wachache waliosalia hapa. Chumbani anajipatia lishe, Alikuja hapa siku 4 zilizopita, lakini hadi sasa anasubiri kupokea matibabu.
Nilipofika hapa nikaandikiwa barua ya x-ray, na mpaka wa leo x-ray hakuna.
Ni maumivu anayolazimika kuvumilia, sijue huduma zitapatikana lini. Ni masaibu sawa ya yeye na wenzake watatu ambao pia hawajapata wa kuwahudumia. Katika pitapita zetu tumebaini kwamba wanne hawa ndio pekee wamebakia hospitalini humu, ishara tosha ya jinsi mambo yalivyosambaratika hapa. Mzee Matthew Mutheu akiwa amelemewa na maumivu na ukongwe amesalia kitandani akitumai atapata wa kumsaidia.
Kuwa na taabu ya kutibiwa kwa kuwa hakuna dawa ilikuwa hapa.
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wauguzi na madaktari tawi la Tharaka Nithi Kenneth Michemi, wa kulaumiwa ni serikali ya kaunti kwa kukosa kulipa mishahara yao mapema kama ilivyonakiliwa kwenye katiba, na vilevile mazingira duni ya kufanyia kazi sio tu hapa Chuka lakini katika hospitali zote katika kaunti hii ya Tharaka Nithi.
We have heard them talk in the media very arrogantly, telling us to resign and go to other counties if we are not willing to work in this county. And we are seeing that is very unfortunate.
Wagonjwa wengi ambao walikuwa hapa wanadaiwa kuondoka mmoja baada ya mwingine kutafuta huduma za matibabu katika kaunti jirani za Embu na Meru. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukisalia na hayo ya afya, baada ya watoto 6 kufariki katika hospitali kuu ya kaunti ya Bungoma kufuatia mgomo wa matabibu, maswali yameanza kuulizwa kuhusu uwezo wa hospitali hiyo kuwahudumia ifaavyo wakazi wa eneo hilo. Hospitali hiyo imejipatia sifa isiyofaa kutokana na matatizo yanayoikumba. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, matatizo mengi yanayokumba hospitali hiyo yanatokana na usimamizi mbaya.
Ni hospitali ambayo miaka nenda rudi imechangia vichwa vya habari kwa njia isiyostahili, kuanzia kuwatesa akina mama wajawazito, huduma duni kutokana na usimamizi mbovu na sasa migomo ya matabibu.
Since we started devolution, we have had about 4 acting ministers in the Ministry of Health, and this one is affecting the discharge of duties and services in this ministry.
Baada ya kugatuliwa kwa sekta ya afya, matarajio ya wengi yalikuwa kwamba huenda mambo yakabadilika, lakini hospitali hii ya Bungoma imezidi kutajwa kwenye sakata moja hadi nyingine.
Ambulance imekuwa shida, inatakana ati pesa kwanza ndio isaidie wagonjwa na hatujiwezi.
Hakuna usalama hapo. Unaona, maaskari wanakaa huku mbele, mtu mhalifu anaweza ingilia huku nyuma akadhuru wagonjwa.
Fenzi hakuna, hata ingawaje mgonjwa anaweza torokea kule nyuma, lakini hata ukiangalia mwenye analinda pia hana uwezo, kwa vile ingelikuwa na fenzi mzuri na upanuzi ukuweko ikuwe kubwa, angalau wangeliweza fanya kazi inayotipitika.
Ni hiyo jana tu ambapo mgomo wa madaktari waliolalamikia kutolipwa mishahara yao ya miezi miwili ulisababisha vifo vya watoto 6 waliokuwa wamelazwa kupokea matibabu.
Hata ninavyoongea hivi, kwa kitanda chetu kimoja kuna wagonjwa, kuna watoto ambao wamekufa.
Mapema leo, habari kuhusu madhara ya mgomo huo zilizagaa katika mitandao ya jamii, huku ikidaiwa kuwa wagonjwa 86 walitumia fursa ya ukosefu wa usalama katika hospitali hii kuondoka.
Tulikuwa watu 95, sasa tumebaki watu 12.
Kuna mgonjwa alikuwa, mama alikuwa ward 5, alikuwa anatorokea nyuma ya fence hapo. Watchman akakuja kumshikilia akamuuma mkono. Leo mama alikuwa positive, niambie. So ni hatari.
Wagonjwa waliobaki wakiwa 12 pekee kati ya 98 waliokuwa wamelazwa jana hawakukosa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa.
Tunahitaji hiyo sekta ya afya irudishwe katika serikali kuu, kwa sababu katika vile tulikuwa tunahudumiwa kitambo, tulikuwa tunahudumiwa tu vizuri ikiwa katika serikali ya juu.
Huku hayo yakijiri, Gavana Kenneth Lusaka ambaye yuko katika ziara nchini Marekani ameiambia KTN kwa njia ya simu kwamba ipo mipango ya kufanya marekebisho katika sekta ya afya, ikiwemo kumteua waziri anayesimamia wizara hiyo na vilevile kuwaadhibu maafisa wazembe.
Kama mkaaji wa Bungoma, naona ya kwamba amesahau sekta yetu ya afya.
Takribani miaka 3 tangu kubuniwa kwa serikali za kaunti, sekta kadhaa bado zinakumbwa na matatizo ya hapa na pale, lakini sekta ya afya huenda ndiyo imejishindia asilimia kubwa ya matatizo, haswa katika kaunti ya Bungoma. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Sasa kwa taarifa ya kushangaza na ya kusikitisha, wakazi wa eneo moja la kaunti ya Nyandarua wanaomboleza kifo cha mmoja wao anayedaiwa kuuawa na wauza mtura kwa kushindwa kuulipia mtura huo wa thamani ya shilingi 5 aliyokula. Wauza mtura walimvamia huku wakimdai shilingi 5 kwa kipande kidogo cha mutura. Lofty Matambo na taarifa hiyo.
Ni kisa kilichotokea usiku wa kuamkia leo pale mwenda zake aliyetambuliwa kwa jina la Simon Gatimu aliyekuwa na umri wa miaka 30 alipodaiwa kuitisha kipande cha mutura akala na kushindwa kulipa. Ndipo wauzaji mutura wawili wanaoaminika kuwa umri wa kati ya miaka 30 na 50 walipodaiwa kumwadhibu marehemu kwa kukatiza uhai wake.
Na mimi nikisikia nduru ninaenda huko nikakuta kijana wangu alilala hapo na alikuwa ni alikufa.
Jamaa namjua kabisa kwa sababu tulikuwa tunasoma naye pamoja. Na mimi kuamka asubuhi ya leo nikasikia duru.
Mwili wa mwenda zake ulipatikana ukiwa na majeraha ya silaha zenye makali huku damu yake ikiwa imeenea mahali pote. Inaripotiwa kuwa mwenda zake alikuwa mlevi wakati wa mauaji hayo kutekelezwa. Inadaiwa wauzaji mutura hao si wenyeji wa eneo hilo na kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyahururu ili kusaidia katika uchunguzi.
Nilikuwa na mwiko pale na kofia ya mzee na hii maslippers hii ma CDF ya kuweka miguu, ya kuosha miguu. Walikuwa hiyo na simu yake ya huyo jamaa walipatwa na yeye. Wanaishi wakashikwa na ghadhabu wakampiga.
Unywaji wa pombe haramu imekuwa janga kwa hii eneo, juu hakuna watu unaweza shikanisha wawili uwaambie mnaenda safari hii, juu wengi wao ukiwaambia mnaenda safari hii wanakuuliza ni nini unaniashia.
Huku duka lao la kuuzia nyama likisalia kufungwa na wengi kubaki na mshangao wa jinsi thamani ya shilingi 5 za mtura zilivyoweza kugharimu uhai wa mja. Ama kweli hasira huzaa hasara. Lofty Matambo, KTN Leo.
Taarifa hiyo inaweka wazi kuwa saa zingine binadamu anaweza kuwa na unyama usioweza kueleweka. Kwingineko, kamati ya seneti kuhusu kawi imeanzisha kampeni ya kuishurutisha serikali kuu kushirikisha serikali za kaunti katika utoaji leseni kwa kampuni zinazopania kuwekeza katika sekta ya kawi. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amesema kuwa katiba inatoa nafasi kwa wenyeji wa maeneo tofauti nchini kufaidi rasilimali zilizoko katika maeneo yao. Kamati hiyo ilikuwa katika ziara kaunti ya Kwale.
And it's very important that there is an oversight committee to have what is called checks and balances. I do not believe that the people of Kwale County will get their just and fair return of their resources without your participation as the representatives. So it is so important that you have that committee, you exercise your right and your constitutional right and your constitutional mandate in looking after the rights of your people in Kwale County.
Na mtazamaji, unapofua nguo kwa sabuni alafu unazitia kwa maji safi ili kabla hujazianika, neno linalotumiwa kutoa maelezo hayo ni gani? Tujifunze katika kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno suza. Kusuza ni kusafisha tena kwa maji safi kitu ambacho kimeoshwa. Mfano katika sentensi, nguo zake zimechakaa kutokana na mazoea yake ya kuzisuza kwa kutumia maji machafu.
Karibu tena. Baada ya walimu kususia kurudi katika kaunti ya Garissa kutokana na utovu wa usalama, shule nyingi katika kaunti hiyo zimefungwa. Hata hivyo, katika shule moja ya msingi yupo Mkenya mmoja kwa jina Mwangi Macharia ambaye amejitolea kufunza shule nzima peke yake ili angalau kuendeleza masomo. Fatma Pole alitembelea kaunti hiyo na kukutana na mwalimu huyo.
Ndiyo taswira katika shule ya Nadir iliyoko katika kata ya Kamuthe, kaunti ya Garissa. Mwangi Macharia mwenye umri wa miaka 30 ndiye mwalimu aliyebaki baada ya wengine kukosa kurudi shuleni kwa kuhofia usalama wao. Mwangi ameamua kujipiga moyo konde kuhakikisha wanafunzi katika shule hii wanapata elimu.
I found this place a comfort zone for me because I was taking my studies. Currently, I'm doing my doctorate. It's a place whereby we can have enough time to do your studies because you're not more involved in other businesses. When you are here, it's only teaching the child and nothing else.
Huenda ukadhania kuwa hili ni darasa moja linaloendeleza somo la hisabati, lakini hawa ni watoto kutoka madarasa manne waliokusanywa pamoja.
Because I have the child at my heart. I know this is a child who is very low. We want to bring good products from this region. So I do a multi-grade teaching. All of the classes are under one room, from class 1 to class 4. I put them together. I offer them what I can.
Mahad na Yusuf ni wanafunzi wanaoishi na ulemavu, hawana uwezo wa kusikia wala kuongea. Awali, Mahad, mwanafunzi wa darasa la tatu, alikuwa mwanafunzi katika shule ya wanafunzi wasiojiweza mjini Garissa. Wazazi wake hata hivyo waliamua kukatiza safari yake ya kupata elimu kufuatia shambulizi la kigaidi lililoshuhudiwa miezi miwili iliyopita katika chuo cha Garissa. Hali hii imemlazimu Mwangi kutafuta mbinu mbadala ya kuhakikisha kuwa watoto kama Mahad na Yusuf wanapata elimu licha ya kuwa hakupata mafunzo yoyote. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo anakumbana nazo kuhakikisha watoto kutoka kaskazini mwa Kenya wanapata elimu sawia na wenzao kutoka janibu mbalimbali za nchi.
A Somali child is a very, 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 very able, very talented child.
Kijana huyu Idil ana ndoto za kuwa mwalimu ili kusaidia jamii yake, lakini huenda matumaini yake yakayeyushwa na uhaba wa walimu eneo hili.
Walimu wetu wanatoroka.
Katika mji wa Garissa, wasimamizi wa sekta ya elimu katika kaunti hiyo wamebaki hoi wasijue la kufanya. Cha kushangaza ikiwa madai kuwa ni sekta ya elimu pekee ndiyo iliyoathirika, huku biashara nyingi zinazomilikiwa na wakaazi zikiendelezwa kama kawaida.
Others who are around, some using the boda boda and doing their own business, some of them running shops, so that they use the reason of insecurity to run away from the schools, but still they are in Garissa, which is considered to be insecure.
Already disadvantaged in a number of ways, are now more disadvantaged. You very well understand, or you could possibly be reading through the media, that a pastoralist child has challenges in terms of accessing quality education, unlike the other children from the other parts of the country.
Wito umetolewa kwa serikali kuchukua hatua madhubuti ili kutatua swala hili. Hii ndio shule pekee iliyobaki katika kata ya Kamuthe. Hata hivyo, changamoto kuu ni kuwa ni mwalimu mmoja tu aliyebaki kuwahudumia wanafunzi zaidi ya 196. Huku mvutano ukiendelea baina ya walimu na serikali, wanafunzi katika kaunti hii wanaendelea kupoteza masomo. Tumaini lao likiwa kwamba siku njema itawadia na wao kupata elimu sawa na wanafunzi wengine nchini. Fatma Pole, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.
Karibu tuingie uwanjani. Nyota ya Sela Jepleting ilizidi kung'aa hii leo aliposhinda mbio za mita 800 na mita 1500 kwenye mashindano ya mbio za vikosi vya usalama yaliyokamilika katika uwanja wa Safaricom Kasarani. Bingwa wa mbio za Jumuiya ya Madola James Magut alishinda mbio za 1500 huku Veronica Nyarwai akishinda mita 10,000.
Leo ilikuwa ni awamu ya kubaini mbivu na mbichi kwenye fainali za mbio za vikosi vya ulinzi. Licha ya kuwa na ushindani mkali, Sela Jepleting alizidi kudhihirisha ubabe wake aliposhinda mbio za mita 800. Jepleting alitoa ushindi baada ya dakika 2 na sekunde 4. Kwenye upande wa wanaume, Nicholas Kiplangat alitoa ushindi mbele ya Jackson Kivuva. Kiplangat alirekodi dakika 1 sekunde 45.
Race haikuwa rahisi, imenipa changamoto juu mi nimeenda 1500, hii ilikuwa speed work yangu. Sikuwa na matumaini kwamba nitaweza kuchukua namba 1, lakini Mungu ameniwezesha.
Baada ya kushinda mbio za mita 800, Jepleting hakufifia na tena akang'aa kwenye mbio za mita 1500. Nyota huyo aliwazidi maarifa wapinzani wake na kushinda mbio hizo kwa dakika 4 sekunde 16.3. Upande wa wanaume, James Maguta alizidi kutamba na ushindi ukawa ni wake akisajili dakika 3 sekunde 43.5.
After hii naweza enda kimbia tu Diamond League Paris moja and then I come for training for championship.
Naweza sema niko like 80% ya zoezi na competition. Sasa ni kwenda tu kusharpen the last speed works na kuingiza.
Emmanuel Kipkonga aliibuka mshindi wa mbio za mita 5000 mbele ya Steven Arita. Veronica Nyaruai naye akashinda mbio za mita 10,000 huku Gladys Cherono na Jemima Jelagat wakiwa wa pili na tatu mtawalia. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mashindano ya taifa ya shule za upili muhula wa pili yaliingia siku yake ya nne huku upinzani mkali ukishuhudiwa hii leo haswa katika kitengo cha mpira wa mikono. Bingwa watetezi wa mpira wa mikono upande wa wavulana kutoka shule ya upili ya wavulana ya Kimilili walikuwa na kibarua kigumu na hatimaye wakafanikiwa kulaza St George's kutoka Pwani alama 39-20. Ushindi huo uliwakatia tiketi ya kushiriki katika fainali dhidi ya St Peters kutoka Mau. St Peters nao waliwalaza vijana wa shule ya upili ya Aquinas alama 37-17. Katika upande wa wasichana, Sega Girls ililaza New Jogoo Road na kufuzu kwa fainali. Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kuungana nasi wiki hii nzima. Naitwa Mashirima Kapombe, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema.